Tujifunze kujua na kuzitambua nyakati tofauti tofauti katika mambo ya ujenzi ambayo tunataka kuyafanya, ili tuweze kujua kwa nyakati hizi ninatakiwa nijenge nyumba ya aina gani na kwa nyakati hizi nijenge nyumba kwa kuzingatia sifa zipi. Hii hapa ni nyumba yenye jumla ya vyumba vinne vya kulala na ni nyumba ya familia. Ndiyo, naposema kwamba tujifunze kujenga kwa nyakati, namaanisha kwamba kuna muda ambapo utahitaji kujenga nyumba kulingana na fashion na vile ambavyo wewe unafikiria, lakini kuna muda utahitaji kujenga nyumba kulingana na mahitaji ambayo wewe utakuwa nayo kwa wakati huo. Kwa mfano, ukishakuwa na familia kubwa, kwa hiyo utakapokuwa unataka kujenga nyumba, lazima pia familia hiyo iweze kuzingatiwa sana, ili kuhakikisha kwamba kile unachoenda kukitengeneza hakitakuwa mzigo kwako au hakitakuwa changamoto kwa wale ambao watakokuwa wanakutegemea au watategemea huduma za maradhi kutoka kwako. Hili jengo lina upana wa mita 16 na urefu ni mita 15. Of course limekuwa balanced sana na kuhakikisha kwamba haliwi na takwimu au idadi kubwa sana ya material, kwa sababu idadi ya bati hapa ni 140 za futi 10, lakini pia tofali ni tofali 3700 za blocks, ikiwa na jumla ya mbao za kench 300 kamili. Hili jengo kama utatumia tofali za kuchoma hapa zitaenda jumla ya tofali 12,000 za kuchoma. Lakini pia unaweza kuona namna gani ambavyo vyumba vimeweza kupangiliwa humo ndani. Pamoja na kwamba jengo lina vyumba vinne, chumba kimoja ni master na vyumba vitatu ni single single. Sawa, unaweza kujiuliza kama vyumba vitatu ni single single, kwa nini idadi ya tofali zimefikia huko na bati zimefikia huko? Hili jengo limeweza kuzingatia vyumba vikuu viwili kwa ukubwa zaidi, kwa maana ya chumba ambacho ni master, lakini pia na sebule yake. Ni vile ambavyo vimeweza kuwekewa nafasi kubwa sana kulingana na mahitaji ya mtu au mteja ambaye tulikuwa tukimwandalia hii. Kumbuka ramani huwa tunaandaa kulingana na mahitaji ya mteja. Kwa hiyo ukiachana na vyumba hivyo vitatu, vyumba hivyo vinne, chumba kimoja master, vyumba vitatu single single, pia kuna vyoo viwili vya public. Sasa hapo kwenye vyoo viwili vya public kuna maelezo kidogo, kwa sababu imeweza kutengenezwa kwa utofauti. Tumeweza kuzoea kwamba vyoo vikiwepo viwili vya public, chumba kimoja kitatumika kama choo na chumba kimoja kitatumika kama bafu, lakini katika hii ramani ni tofauti, kwa maana kwamba vyumba vyote viwili vitatumika kama choo na vitatumika kama bafu, ili kuondoa ile adha ya mtu kumsubiria mwenzie pale atakapokuwa ameingia katika chumba ambacho na yeye pia anataka kuingia humo. Kwa mfano, mtu ameingia bafuni, kwa hiyo kama mtu atataka kuoga atalazimika kumsubiria huyu atoke. Sasa hapa katika kila chumba ambacho kiko hapo, hivyo hivi viwili vya vyoo, kila chumba kinatumika kama bafu na kila chumba kinatumika kama choo, ili kuhakikisha kwamba wote wanaweza wakapata huduma kwa wakati mmoja, kila mtu akiwa katika chumba chake. Sawa. Ukiangalia uelekeo wa master na uelekeo wa vyumba vingine vya kawaida ni tofauti, ili kuhakikisha kwamba hakuna mwingiliano wa kimaslahi, ili yule ambaye atakaye kuwa ni mkubwa wa familia au mkuu wa kaya anakuwa hana changamoto ya usumbufu wa pitapita, kugongagonga milango na vitu kama hivyo. Sawa. Chumba ambacho ni master kimeweza kuzingatiwa kila kitu kuhakikisha kwamba kinakuwa katika size yake na mtu anayeishi humo aweze kuenjoy maisha of course. Na ndio maana unaweza kuona kuna chumba maalum kwa ajili ya kubadilishia nguo. Hii huwa sio kwa bahati mbaya, hapana. Hii ndiyo maana halisi ya master, kwa sababu mara nyingi nimekuwa nikielezea hivi vitu. Kuna tofauti kubwa sana kati ya master bedroom, lakini kuna tofauti kubwa kati ya self bedroom. Kwa hiyo hapo inadhihirika na inaonekana vizuri sana. Ukiingia ndani hapa unakutana na sebule yako upande wa kushoto, upande wa kulia na upande wa kushoto inakuwa ni dining, ili kuhakikisha kwamba sebule yako inabaki vile vile, hakuna nafasi itakayotumika vibaya. Wewe utakapokuwa unaingia ndani, basi unakuwa umeingia sebuleni, na kama vile unavyoenda chumbani, basi ndivyo ambavyo utakavyokuwa unaenda sebuleni, kuhakikisha kwamba mtu anaingia sebuleni basi anakuwa anaingia vizuri bila kujigonga gonga kokote, bila kubakiza nafasi ndogo, yani bila kutumia nafasi yoyote ile pale ambayo itamfanya aweze akose nafasi ya kuweka vitu vingine eneo la sebuleni. Lakini pia ukiangalia hapo kuna dining upande wa kushoto, na lengo la kuweka hivi, wewe unaweza ukatoka kazini na kuelekea chumbani moja kwa moja bila kuingia huko kokote, aidha bila kuingia dining, bila hata kuingia sebuleni. Na hii inafanya sebule inakuwa na nafasi, lakini pia kelele kelele zinakosekana, kwa sababu unaweza kaa mpo sebuleni wengi, kumbe wengine ni wapita njia tu wanaelekea vyumbani kwao. Kwa hiyo ili kuondoa hiyo, tumehakikisha kwamba tunatenganisha hivyo vitu viwili, njia ya kuingia ndani, lakini pia sebule pamoja na dining. Huu ndio muonekano wa hili jengo, na huku ndio upande wa nyuma wa jengo letu ambapo kuna mlango kutokea eneo la jikoni. Na huu mlango una manufaa makubwa sana, kwa sababu shughuli zote za kuandaa chakula zitafanyika vizuri bila hata kusumbua yoyote ambaye anakuwa yuko ndani hapo, kwa sababu mara nyingi kama hakuna mlango wa emergency au mlango wa dharura katika upande wa jiko, Mtu atalazimika kutumia mlango wa mbele wa jengo, kitu ambacho kinaweza kikaleta usumbufu pia kwa wale ambao watakao kuwa wamekaa karibu na eneo hilo, kutokana na mazingira ya uandaaji wa chakula kwa mazingira yetu sisi ya Kiafrika sio mazingira yanayozingatia usafi kwa 100%. Sawa. Kwa hiyo hilo nalo unatakiwa kulizingatia au kulijua. Kumbuka ramani tunaandaa kulingana na mahitaji, na ndio maana unaona ramani hii kidogo iko tofauti, kwa sababu baadhi ya vyumba vimeweza kupewa kipaumbele kwa kupewa ukubwa zaidi kutokana zaidi ya kawaida, sawa, kutokana na mahitaji ambayo mteja wetu alipenda tuyazingatie wakati wa kuandaa ramani hiyo. Kwa hiyo hata wewe pia unaweza ukatupatia mahitaji yako, ukatupa mahitaji yako yote na tukaiandaa ramani yako vizuri sana. Nikukumbusha kwamba hii ramani ina vyumba vinne vya kulala, chumba kimoja ni master na vitatu ni single single. Hakikisha umesubscribe katika YouTube channel yetu, lakini pia kutufollow mitandao yetu ya kijamii. Karibuni sana.